Ili kuwa wa kwanza kupata video za kwetu, inakubidi ubonyeze button nyekundu iliyoko chini ya video kwako imeandikwa subscribe, then unabonyeza alama ya kengele ambayo itakayokuja mara tu baada ya alama ya subscribe. Asante sana. Inaitwaga TV News, ndo ile ambayo inayokupa news be new news, lakini this one, ladies and gentlemen, is a new season na new segment kabisa ambayo naja kuintroduce kwenu, inaitwa You Must Know. Kile ambacho ulikuwa ukijui unakuja kukijua kupitia segment hii hapa hivi, lakini vile vile kama ulikuwa unakijua unaongezea material zaidi kuweza kukijua zaidi pia na zaidi. Hivyo unatambua ya kwamba mnyama tembo ni mnyama pekee ambaye anabeba mimba ndani ya miaka 2, lakini tembo mmoja jike ana uwezo wa kuzaa mara mbili, tofauti kabisa kwa binadamu. Binadamu ana uwezo wa kubeba mimba kwa muda wa miezi 9, lakini vile vile anaweza kujifungua kadri ya yeye mwenyewe tu anavyoamua, lakini kwa tembo anajifungua au anazaa mara mbili. Bana, ipo hivyo. Nikwambia tu ya kwamba yako mengi sana ambayo design kama tunazidi pia kujienjoy, lakini right now tunazidi kula zile zote tamtamu ambazo zinatoka hapa Bongo. Mimi nikasema kwamba na enjoy sana entertainment ambayo inayotoka Bongo, Kilimanjaro, Tanzania, lakini vile vile pia Dar es Salaam na mikoa mingine mingi ambayo kwa pamoja ndo inaunda Tanzania kwa ujumla wake, kwa yale mambo mengi ambayo yanayoweza kutokea. Wanamtaga Pierre Liquid, wanamtaga Konki, mlevi wa taifa na vitu vingine vingi, kuhakikisha tu ya kwamba anazidi kutrend na atabakia juu pia kileleni kama jinsi ambavyo yeye mwenyewe anavyozidi kusema day after day. So this time around tunaona ya kwamba kuna kitu fulani ambacho ni kikubwa sana jamaa kama kaweza kutuandalia hivi na tuweze pia kuenjoy nacho. Kama unajua ni mmoja kati ya wanafamilia, nikukumbusha kwamba uweze kusubscribe ili uweze kuenjoy habari zote kali ambazo pia zinazidi kutoka hapa kwetu. So the issue is Pierre Konki kama alitrend sana hivi kwa zile skendo skendo zake za hapa na pale za vituko, lakini vile vile pia jamaa aliweza pia kutinga pale mjini Dodoma kwa ajili ya kukabidhiwa tiketi ya ndege kwenda kuishangilia Taifa Star. Ni jamaa ambaye design now ameshatoka tayari katika tasnia nzima hii hapa hivi, na ni the big celebrity kwa sababu pia katika ulimwengu wa mastaa wameshampokea kwa mikono miwili. Tumeona ameweza kutrend na watu kibao, kina Wema Sepetu na wengine wengi sana ambao kama anakuwa nao hivi akila nao bata usiku na mchana, na vile vile pia ameweza kuwa brand ambassador katika makampuni mengi sana. Diamond Platnumz kabla hajaweza kumjua sana huyu jamaa, design kama aliweza kumgugo na mwisho wa siku akatoa ngoma ile ya Tetema, na vile vile kama aliweza kutumia baadhi ya maneno fulani ambayo huyu Konki alikuwa anayatumia pale, ai mama shikidi, ile ngoma ya Tetema design kama aliweza kumtumia huyu jamaa. So mwisho wa siku wakaona kwamba sio kesho la Sodeni, kwa sababu ni mtu ambaye kwa sasa kama amechukua nguvu kubwa sana mitandao ya kijamii, na mwisho wa siku amweke pale kati waweze kufanya kitu kimoja hivi amazing kabisa, wakaweza kumchukua, na mwisho wa siku kuna mambo ambayo yanatengenezwa na soon utakuja kujua ni kitu gani ambacho kinakuja. Lakini pia all in all, Pierre Konki ameonekana sehemu nyingi sana pia kama akilabata hivi, na vile vile kama kuna maongezi fulani hivi amekuwa akiyafanya na watu wengi ma celebrity, lakini pia vile vile ameonekana akiweza kuwa na babake Diamond wa kambo, yule ambaye anatoka na mamake Diamond kwa sasa. Ndio kitu ambacho pia kinazidi kutrend, nikaona ya kwamba sio kesho wala sio den, nikidrop mbele yako, na mwisho wa siku tuweze kushare mawazo pamoja, tuweze pia vile vile kujenga in one way or another, tuweze vile vile pia kujua ni kitu gani ambacho kinazidi kutrend. Mimi nikasema sio ya kwamba kama nisio na mengi sana hivi, just drop your comment hapo chini, alafu mwisho wa siku uniambia kwamba wewe unamuona wapi Pierre kwa kipindi kifupi kijacho, asijapotea kama jinsi ambavyo wameweza kupotea wengi. Tumeweza kuona ma celebrity wengi sana ambao design kama walikuja kwenye game hivi, wakina Harmorapa, lakini pia vile vile wakaweza kupotea, na B Tito naye vile vile pia aliweza kuja kwa kasi, wanasema ya kwamba kiki za msimu, lakini Pierre Konki Liquid anakuambia ya kwamba atabaki juu milele, hawezi kushuka chini. Drop comment yako hapa, alafu pia uweze kuniambia lolote. Mimi naitwa African Ruben.
Lakini pia ukiniita Kenny the Conscious kama inakuwa poa hivi.